Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje niaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na ndugu yangu Juma Jicho, tunaenda kupiga story kidogo. Mambo vipi ese?
Bwana fresh.
Mwaka umeuanza au sio?
Mwaka uko vizuri kabisa. Ni mwaka ambao una mafanikio mbeleni unaonekana kabisa.
Kabisa. Mwaka ulioisha ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako? Haswa ndo watu wameanza kukujua, unajua. Ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa sababu ikifikia kipindi unaweza kupanga nyumba ya 300,000 kwa ajili ya kuchekesha watu. Aisee, ni mwaka ambao sitakaa ni usahau yani.
Kwa sababu hukuwahi kufikiria yeye.
Yani kumchekesha mtu mpaka ufikie huo kuweza kulipa kodi ya 300,000 kwa mwezi.
Achana hiyo ni kodi tu, bado maisha mengine.
Hiyo ni kodi tu, bado mambo ya usafiri, bado mambo ya chakula, hujahonga, si unajua?
Kuvaa.
Mademu anakudm.
Hivi unaoga na wewe?
Kwa sababu mwanamke si anakudm akijua kuna hela. Sasa na wewe kibrand huwezi kukuacha, lazima utoe, lakini unaumia, lakini unatoa.
Unaumia. Nimeipenda hiyo. Juma Jicho ukifanya naye interview lazima ucheke kwa sababu vitu vyake vinafurahishaga kinoma noma. Nataka tuzungumze. Anaoa Kago. Hii kwako kwanza ulivyoisikia ulijua ni issue serious au kwako ulichukuliaje?
Nilivyosikia sikujua ni serious, lakini baada ya yeye mwenyewe kuniambia, yeye alivyonipigia simu mwenyewe kwamba anaoa, nikajua hatunaga utani.
Unajua ni mambo ya kuchekesha, ni content.
Kwa hiyo nikajua ni serious, na mimi nimependa kwa sababu ni jambo zuri. Unajua yule ni kijana mdogo na ameamua kuoa, yani amethubutu. Ina maana hata ambao wameshavuka miaka 30 ambao bado wanaogopa kuoa, mimi naona huo ni umama. Yaani ukishajiona umeshafika miaka 30 alafu wewe hautaki kuoa, unaogopa kabisa. Sasa bora uolewe, yani wewe uolewe tu.
Bora wewe uolewi.
Uolewe ili tujue moja, sababu kama unakaa kabisa unapanda kwenye baa juu ya meza unacheza mapiano alafu unaogopa kuishi na mwanamke, sasa kuna faida gani? Ni bora hizo pombe basi zigeuke zikuoe basi.
Inabidi. Kwa hiyo ujumbe kwa vijana wenzako ambao pia ni labda wachekeshaji wenzako, wasanii na nini, ambao wanaogopa kuoa, una nini cha kuambia labda?
Mimi naamini kwamba hajajitambua kwa sababu lengo la sisi kuja duniani, achana na mambo ya sanaa, achana na mambo yote. Lengo la kwanza la kuja duniani, hata kwenye vitabu vya dini vimeandikwa kwamba nimewatuma mkaijaze dunia. Sasa ila kama una njia yako ya kuijaza dunia tofauti na kuoa ni wewe, lakini mimi naamini njia nzuri ya kujaza dunia ni uoe, ili hata mtoto mwenyewe akitoka pale anajua kabisa babangu ameoa, ina maana mimi ni mtoto wa ndani ya ndoa, you know.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini kama we ni msanii afu umekaa kabisa, sikulaumu, ila kama umefikisha miaka 30, we sio, we ni baba. Sema sasa ni baba ambaye hujajitambua kwamba inabidi uishi na mtu, ila ni baba mvivu, seme baba muoga.
Kabisa.
Na huo ni umama. Oa.
Safi
Maisha sio magumu kiivo.
kabisa.
Kama unaweza kupika ugali na ukamwaga, sasa ule unaomwaga ndio mwekee mkeo.
Au sio? Jambo kubwa sana. Juma Jicho, umekuwa sasa hivi serious sana na YouTube. Unaachia back to back na nini, mimi nimekuwa nikikufuatilia sana. Nataka nijue hii imechochewa na nini wewe kufanya kazi kwa namna hiyo.
Imechochea kwa sababu YouTube ni kama wameniajiri. YouTube wananilipa kila mwezi. Kwa hiyo ni kama uko ofisini alafu usifanye back to back kazi zako. Yaani ile ni ofisi. Kwambie tu kitu, YouTube ni ofisi na ni serious, watu wanalipwa. Kwa hiyo mimi kwa nini nafanya vile? Kwa sababu naona kabisa mwisho wa mwezi napata hela, nafanya mambo yangu, naendesha maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuwa na utani. Yaani mimi ukinikuta location na shoot niko serious sababu ile ni kazi na nafanya kazi serious kabisa.
Kabisa.
Sio kwamba nimeshika tu simu, oh sijui nini. YouTube inataka utulie, ufanye kazi serious. Ni gani mimi sina tofauti na Kanumba au Ray. Niko serious hata zaidi ya Ray.
Kabisa.
Kwa sababu ile ni kazi.
Kabisa. Amekuwa akitazamwa sana Clamvevo. Amekuwa mfano pia, watu wanasema ni mtu ambaye amefanya mapinduzi na nini. Wewe ukisikia maneno kama hayo unakubali kwenye hilo na una nini cha kuzungumza kwenye kauli ukisikia mtu anazungumza hivyo?
Kwamba amefanya mapinduzi. Yani sifa zake apewe kwa sababu kwa YouTube kweli anaongoza na anafanya vizuri, na mimi tofauti na hata kusikia. Mimi mtu ambaye alinitambulisha YouTube for the first time ni Clamvevo. Yaani mimi YouTube mpaka mtu wa kwanza kuona klipu yangu nimecheza na Clamvevo, klipu moja hivi inaitwa tulicheza inaitwa nani?
Mwajuma Nyadundo. Hiyo clip ndo clip yangu ya kwanza nacheza na Clamvevo, ilikuwa YouTube. Kwa hiyo mimi Clamvevo simchukulii tu kama msanii mwenzangu, yule ni sehemu ambayo ni watu ambao nawaheshimu, ni bosi wangu, yani mpaka leo ni mtu ambaye anaweza kanipigia simu, "Oya Juma, kuna kimeo hapa, njoo upige sini mbili."
Umepita
Yani ni mtu ambaye mimi simuongelei vibaya, yani ni mtu ambaye namkubali, yani kwa sababu yeye ndiye alinipa mwanga mimi kwamba oya YouTube ina. Mimi nakumbuka kuna siku Clamvevo alikuja na hela kwenye begi, hiyo ni true story kabisa. Akanifunulia zipo, akaniambia, ndugu yangu, YouTube inalipa.
mzigo wa YouTube.
Mwenyewe nilikuwa siamini, kwa hata sina account.
Ilikuwa kama kiasi gani?
Kwa kuhesabu sikuhesabu sababu vilikuwa vibunda. Kwa hiyo akanionyesha tu, akaniambia, hiyo YouTube hii. Nikamwambia, mwanangu unasema hizi zote umetoa YouTube? Akaniambia eh. So akaanza kunipa moyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namchukulia kama role model. Ndio maana hata sometimes unaona na bleach kwa sababu ya Clamvevo. Ni namheshimu.
Napenda tuzungumze. Ukiona akishindanishwa na Kicheche, Steve Mweusi na wengineo, kwako unaona anastahili kushindanishwa nao ama hiyo kwako ikoje?
Mimi kwenye maisha sipendi ushindani kwa sababu kama Kicheche anapata hela ambayo inamuendeshea maisha yake inatosha. Kama Steve Mweusi anapata hela ambayo inamuendeshea maisha yake inatosha. Tutashindana sana, lakini mimi naamini kuna watu ambao sio wasanii lakini wana hela nyingi sana. Yaani kuna watu ambao hawajulikani kokote lakini wana hela chafu. Sasa huu usanii iwe tu kama ni kazi, tufanye kazi, ila ukishindana mimi na hichi, mimi na gari hili, no. Kuna watu ambao mimi nakuhakikishia wanalima tu mchele huko Morogoro, lakini wana mabilioni. Sasa wewe kuonekana sio YouTube ndo amna. Yaani mimi naamini kama Kicheche maisha yake ameweza kuyafanya mwenyewe bila kumtegemea mtu. It is enough. Lakini sio kukompeni kwamba mimi na kwa sababu hata ukiangalia kwenye namba hizo zinaeleweka kwamba huyu namba hii Clam, Steve, sijui. Kwa hiyo ukitumia kushindana na mtu kwa mdomo, hiyo inakuwa kwanza ni ujinga. Kwamba mimi hata kama umenizidi, nikisikia umenizidi, alafu sili kwako, hujui navaa nini, hujui natembea wapi, hujui ninalala wapi, hainihusu mimi. Na kuona tu wewe ni mtoto kwa sababu hunisaidii chochote. Yaani siku zote kwenye maisha, kama kuna mtu unamjua ana hela, hata kama ni Mo, hata kama ni Bakhresa, kama hajawahi kukupa hata buku, huyo kwako ni mtoto.
Hela yake haikusaidii chochote.
Sasa Mo mimi ananisaidia ni au Bakhresa. Na maana mimi naweza nikamuona ni mdogo wangu tu kwenye maisha sababu hajawahi kunipa hata buku ya kula. Huyo Mo Dewji au sijui Diamond, kama hajawahi kunipa 10,000, Diamond ni mdogo wangu.
Na bado maisha yako yanaendelea.
Sasa mimi hata niambia nini? Siwezi kukuheshimu kama hujui mimi jana nimelala wapi, hujui ninakula nini, na sio shida zako. Kwa hiyo utaheshimiwa na mke wako na watoto wako ambao ndio wanajua kwamba baba leo amerudi bana. Mo ni babangu leo kanilipia ada. Huyo ndo wa kuheshimu. Lakini mimi Mo kama hunisaidii, wewe ni mdogo wangu. Tena nakuita dogo janja.
Hiyo nimeipenda ndugu.
Fatuma. Naweza nikakuita Fatuma afu nikakupiga busu. Mariam Selemani. Kama unajua kabisa kwenye life yangu uchangii chochote, wewe ni Mwajabu Rajabu.
Auzi.
Mchumba tu Fatuma.
Chumba tu. Safi sana. Tunataka turudi kwanza kwa, nadhani kuna beef ilikuwa inaendelea kati ya Steve Mweusi na Ikram, nadhani umeona. Wewe unadhani nani alikuwa kwenye hilo bifu? Nani alikuwa anavuna faida? Yaani kuna ile kwamba huyu alikuwa anafaidika kwa namna ilivyokuwa inaenda.
Yaani kwa kibifu mimi siamini sana kwa sababu ngoja nikwambie kitu, wasanii hawawezi wakawa na lile bifu la kushindwa kusemeshana. Yaani bifu ni attention ya kuweka watu kwamba tuko hivi. Lakini sijawahi mimi ningekuwa wale wana bifu, basi mimi ningekuwa ni miongoni mwa watu ambao naona, sababu mimi wale nafanya nao kazi, nafanya kazi na Steve, nafanya kazi na Clam. Kwa hiyo kama ingekuwa wana bifu basi Clam angeniambia usikanyage kwangu, au Steve angeniambia kwa sababu nashirikiana na huyo dogo usije kwangu, unaelewa? Christmas mimi nimekula na Steve nyumbani kwake. Haya, jana nilikuwa na Clam kwake. Kwa hiyo ni watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo ingekuwa wana beef original, basi hadi mimi mwenyewe ningekuwa naambia bana dogo, labda unakuwa snitch unaleta maneno ya huko.
Ile ni bifu, ni sehemu za kazi, kwa hiyo ni watu wanakuwa attention, mambo yao ya live hayo, live za TikTok, ila sio serious kwamba atamshika tai.
Ilitengenezwa tu kwa ajili ya
Maana kama Baba Levo na Mwijaku, kama huna akili unaweza kusema wale watu wana bifu. Lakini mtu muniambie mna bifu, mnashuka kula nyama China.
waongee, kumbe wanatengeneza.
Yaani China mnaona kabisa mnacheza mapool table China, mna bifu nyi? Kuna bifu inapatikana ndani ya ndege?
Haipo.
Si mtapigwa bunduki kwenye airport za watu. Hakuna, zile ni sehemu za kuchangamsha, kwa sababu comedian hatakiwa akapoa.
Ni namna
Kwa hiyo leo naona comedian ukiona unapoa unatengeneza matukio ili watu wawe wazidi kukufuatilia. Kwa hiyo wale kwa mimi naona hamna bifu, ni sehemu zao za kufanyia kupatia ugali basi.
kabisa. Mwakatobe amekuja na staili fulani ambayo ukiangalia unaona kabisa ana utofauti. Amekuwa mganga ambaye amekuwa icon kabisa kwamba wakitaka kumweka shetani sehemu wanamchukua Mwakatobe wanamweka pale. Wewe sijui kama unamfuatilia, unamwona kwa huu mwaka akiwa mtu wa namna gani?
Ni mwanangu kwa sababu nimeshafanya naye kazi. Yaani tuseme unaniuliza Mwakatobe ni mtu mwanangu. Tulikuwa wote kwa Cram, tushafanya kazi nyingi na yeye. Kwa hiyo kwa mwaka huu yeye anafanya uganga, unaona. Ila mimi nafanya uganga, uchawi na maisha ya kawaida. Kwa hiyo tofauti ya Mwakatobe kusema mwaka huu, mimi siwe malaika wa kujua kwamba Mwakatobe atafikia wapi. Lakini kwa staili yake kweli amewaaminisha watu na anafanya kitu kizuri. Ile comedy ya uganga ni comedy ambayo imewafanya hadi madogo wengi naona wanaiga ile staili ya kuimba nyimbo za mziki kwenye. Lakini mimi naamini hata Mwakatobe mwenyewe hata ukimuuliza leo anaamini kwamba mimi ile style nilikuwa nayo. Yaani tulikuwa tuna kama, kwa sababu na first of all Mwakatobe kuonekana alionekana kwenye Big Boss ambayo ndio ilimfanya alikuwa zamani lakini alipaa zaidi kwenye Big Boss.
Ndio anaanza
Na ile Big Boss kama unafuatilia kipande ambacho nilikuwa naye mimi ndo niliimba, yani niliimba nyimbo ya msanii kwenye yani nilitia comedy kwenye uganga. Umeelewa? Ilikuwa ni uchawi tunaloga, niimba nyimbo ya Zuchu. Ndo akaniambia we mchumba tu Zuchu. Lakini baada ya hapo naye nikawa namuona akifanya uganga na anaimba.
anaitumia
Na hata ukifuatilia sauti zetu hazitofautiani sana.
kabisa.
Kwa hiyo mimi namkubali, ni mwanangu, naye mwenyewe hata ukimuuliza ananikubali, tuna share idea, bwana Juma Jicho ukipiga hii kali na mimi nikipiga hii inakuwa kali. Na hata kazi tulizofanya mimi na yeye zimependwa sana. Sababu ni watu tuna mechi. Yaani hana baya mwanangu kwa ufupi.
Hivi Juma Jicho ni washikaji gani kabisa ambao huwezi kumuona nao akilolo nao pamoja?
Mimi ni mtu ambaye untouchable. Ni Kiingereza wanasemaje? Yani kwamba sitabiriki. Unfortunately, you know. Sijui nimepatia lakini ni sawa kwamba sitabiriki ni unfortunately, okay.
Umo umo.
Ni mtu ambaye yani huwezi kwa sababu mimi sinywi pombe, sivuti sigara, lakini muonekano wangu mtu anaweza jua Juma Jicho ni mtu wa sigara, bangi, lakini mimi kwa watu wanaolewa nipo, ni washikaji zangu. Watu ambao ni watakatifu nipo. Yani mimi sijaweka limit kwamba usinione na mtu fulani. Ndio maana mimi watu wanasema ukiwa msanii sijui weka brand, ila mimi brand yangu naweka kwenye kazi kwamba ukimtafuta Juma Jicho ndio utajua brand yake, ila mimi siwezi kuweka brand kwenye msiba. Yaani mtu aliyekufa kakuzidi umaarufu, lakini wewe ukija unafanya hivi. Sasa yeye aweke brand basi usimuone pale, umeelewa? Kwa hizi brand tu tunaangalia. Unaangalia brand yako unaweka kwa nani? Unakunywa maji ya Mo yale. Unatoa ile kara. Wewe unamzidi Mo brand?
Au mziki.
Haumzidi. Kwa hiyo inabidi uyanywe tu na ile ile ya Masafi. Sababu Masafi kakuzidi brand wewe.
Kabisa.
Pepsi mtu anatangazwa na Messi. Imagine Pepsi inatangazwa na Messi. UEFA. Wewe unakunywa Pepsi unabandua. Wewe nani? Najulikana Buza. Kwa hiyo brand mimi naona ni kitu ambacho ni wewe mwenyewe, mtu atapotaka kufanya na wewe kazi, pale ndio atajua Juma Jicho nimemuona jana Kariakoo, lakini nimempigia simu ya kazi kaniambia milioni 5.
Huyu dogo anaigiza au? Yani ndio hizo brand.
Ngoja nikuulize, kwani mtu kukaa uko Buza na nini kuna ubaya? Hiyo pia imekuwa ikisemekana kwamba Steve Mweusi hawezi kumfikia Clamvevo kwa sababu pia yeye anakaa Buza. Nataka hii uliweke sawa. Kukaa Buza, Buza sio sehemu labda.
Kwani Clamvevo anakaa wapi?
Kwa kweli sijui.
Sasa hapo ndio inabidi ufuatilie kwa sababu
Anakaa wapi? Wewe jana ulikuwa kwake.
hiyo ni siri, yani mambo ya sana huwezi kumtaja mtu anapokaa, lakini naamini hata kama unakaa Buza, Bonyokwa, hatuangalii sana unakaa wapi.
Nataka uzungumze.
Je, unajua mtu kukaa Chanika huenda akawa ndio anafanya maisha ya gharama, kwa sababu ili umpate makumbusho yeye anabidi atumie shilingi ngapi. Kwa hiyo mtu kukaa mbali muheshimu pia. Ogopa msanii anakuambia mimi nakaa Sinza, ina maana anakwepa, akisikia kuna show hapo hapo, yani ni mtu anayekwepa gharama.
Anachukua pikipiki
Kaa Chanika alafu imwambie bodaboda nipeleke Sinza. Alafu ndio utajua kwa nini mtu anakaa Chanika. Kwa hiyo mimi naona kukaa kwa Steve Buza, ungetakiwa ufike tena kwa Steve uangalie maisha yake, na uende kwa mtu anayekaa Sinza udifferentiate kwamba kukaa sehemu ya umbali sio shida, shida ya maisha unaishije. Ndio hivyo tu.
Mimi nikushukuru sana, najua tumepiga story kwa muda mrefu sana. Neno la mwisho kwa vijana ambao wako mtaani na wanaishi kufika hapo ambapo na wewe umejaribu umefika sehemu kubwa sana.
Cha msingi tu yani nachokushauri kijana ambaye unataka kufanya sanaa, usiache kufanya, sababu sasa hivi dunia iko wazi. Yani unaweza ukawa una kitu chako lakini ukawa una posti watu hawaoni kabisa, hawaoni viewers wawili, lakini ni kikali kuliko wale wanaopata mamilioni. Posti tu, ipo siku ile posti yako itashikwa na watu, utaondoka. Mfano nikupa mfano kama Nyanda huyo, yule Msukuma. Sio kwamba anajua comedy sana au anajua kuchekesha kuliko watu wengine, lakini kwa sababu ile idea yake kuwa naifanya nyuma, anaamini ni idea na mimi Msukuma sio nini, anaposti sana, watu wakaishare wakaipeleka. Watu walivyoipeleka da, yani Bongo watu wanaji ile upepo kuondoka na mtu. Watu tena wakikuchukua waandishi wa habari sijui watu wa media wakiondoka na wewe ndo ustaa. Kwa hiyo kama uko nyumbani uko kwenu sijui Kigoma wapi, tafuta tu nauli. Sisi tulilima mashamba ya watu ili kupata nauli za kuja tu da. Na mimi nilisoma mpaka form 4, lakini mtihani wangu wa form 4 nilikuwa najitahidi tu nipate marks ambazo nitapangiwa chuo da. Kwa hiyo sikuwa na shida sana ya kusoma, lengo ni kuja da.
Ulifanikiwa kwenye hilo?
Ndio hivyo, maana mtu aliye ni impress kuja da ni ule mzee anakuambia Jacob na Ben, kamata Mainda, Mainda my daughter. Kwa hiyo nimefanikiwa, nipo da na mpaka sasa hivi nipo da.
Kabisa. Yani ulifanikiwa kwa maana ya kupata zile marks za kufanya uje chuo da.
Mimi nimefaulu kabisa, nimefaulu kabisa mpaka form 6 nimesoma. Lakini pia nilikuwa nimeacha kwenda chuo kwa sababu nipangwa chuo Shinyanga, nikasema kwa nini nisipangwe da? Kwa hiyo baada ya kuhangaika kutokupangwa da, nikaachana na chuo chenyewe.
Kabisa.
Mimi nikaja da.
Ukatimiza ndoto yako.
Yeah.
Asante sana bro. Yes I. Mimi nadhani tumemaliza na Juma Jicho. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tupo bado sana. Mimi nachokusii endelea kusubscribe channel yetu ya BinaTv. Jipatie vitu vizuri. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.